Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, karibu. Leo nakuletea exclusive interview na mtaalamu wa masuala ya soka wa michezo. Huyu bwana ni mtu ambaye mwenye uzoefu mkubwa, alishawahi kuwa katibu mkuu wa Dar Young Africans, lakini pia mshauri mkuu wa maendeleo ya michezo pale TFF, Dr. Jonas Tiboroha. Ni mtu ambaye amesomea sayansi ya michezo, anaifahamu vizuri tasnia hii ya kimichezo. Leo tumekuja hapa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, manake ni mwaziri katika chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa katika anafundisha sayansi ya michezo. Mambo vipi dokta?
Mambo safi, karibuni sana.
Heshima yako kwanza.
Asante, nashukuru.
Nimefurahi sana kukuona kwa mara nyingine baada ya miaka mingi sana dokta. Hatujaweza kukutana tangu umetoka kwenye mambo hayo tuseme kama ya uongozi hivi, umejiweka kando hivi.
Sasa ya tumekaa kipembeni kidogo kwa sababu wenyewe nafikiri mnakumbuka 2019 tulijaribu kutaka kurudi kwenye uongozi, kura hazikutosha. Kwa hiyo ukiwa ni mwanachama wa kitu fulani au unapofanya mambo ya siasa, nadhani ni kitu cha kawaida, ni tunaziita ni standard procedure. Ukishindwa unakaa unaendelea na shughuli nyingine.
Ndio. Mtazamaji anaonitazama sasa hivi anakuwa na hamu kubwa sana kwa sababu anafahamu uwezo wako katika masuala ya soka hususan. Hivi sasa kumekuwa na sintofahamu tunaweza kusema katika soka letu. Kulikuwa na mechi ya dabi ambayo itakiwa ichezwe juzi tarehe 8, lakini iliyotambawa tunaweza kusema kwa kile kilichotokea kupelekwa mbele mchezo ule, lakini Yanga wakagomea kwa maana walisimamia kanuni, lakini Simba nao walifuata maagizo ya serikali ambayo yalitolewa na Wizara ya Michezo kupitia kwa bodi ya ligi pamoja na TFF. Kwa hiyo dokta, sisi labda ambao tuna uzoefu mdogo katika soka tunataka tufahamu ni nini hasa, nani alikuwa na makosa, nani alikuwa sahihi na kitu gani ambacho labda kilitakiwa kifanyike. Kweli Yanga alikuwa sahihi kuugomea ule mchezo au Simba alitakiwa afuatilie kanuni maagizo ya TFF?
Kimsingi hata mimi hiyo sintofahamu imenisikitisha kidogo kwa sababu ya aina ya mechi tu ambayo imeshindikana, lakini namna tukio lilivyotokea. Nasema nimesikitika kwa sababu kwanza tukio lilivyotokea limewaumiza watu wengi, hususan sisi walaji ambao ni watazamaji, mashabiki. Wengi wetu tulikuwa tumeacha kazi zetu siku hiyo mapema twende kuangalia dabi kwa sababu tuliambiwa mwisho uwanja njia za kuingia uwanjani zingefungwa saa 10.
Ingefungwa saa 10.
Kwa hiyo tukabidi tuondoke mapema tukiwa tunajua kabisa kwamba lazima tuwahi. Lakini kimsingi kilichotokea sio kizuri. Lakini kuliko kutafuta ni nani amefanya nini na nani alifanya kitu gani, mimi nafikiri kuna mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyafahamu. Na haya mambo ya msingi tukishafahamu, basi watu wanaweza wakaanza kudebate hapo na wanaweza wakajikuta wakaona wakajikuta wanatambua kwamba tatizo lilikuwa ni nini na ni nani anatakiwa alaumiwe.
Ndio, tusaidie sasa dokta.
Mimi kimsingi tukio lile naliangalia katika mambo makubwa matatu au manne, lakini hasa matatu. Jambo la kwanza, nimesoma kwenye mitandao watu wanalalamika michezo imeingiliwa na serikali, siasa na nini. Mimi nasema nafikiri watu wanashindwa kuielewa FIFA ina maana gani inaposema serikali isiingilie michezo. Ni pale serikali itakapoingilia maamuzi ya mshirika wa FIFA katika maamuzi yake. Hili swala lilikuwa swala la maamuzi, hili lilikuwa ni swala la utashi wa kwamba tuahirishe mechi kwa masaa kadhaa kwa sababu ambazo zilitolewa. Serikali, tukumbuke siku ile ilikuwa na mambo mengi, ilikuwa na functions nyingi sana zinafanyika. Sasa hii ni issue ya protocol. Serikali ni mdau namba moja wa michezo katika nchi yoyote ile, na FIFA wanajua hilo. Sasa mtu anaposema kwamba huu mchezo umeingiliwa na serikali kuharibika, nashindwa kumuelewa kwa sababu kwanza match delay sio kitu cha ajabu. Si unanielewa? Match delay sio kitu cha ajabu, kinatokea sehemu yoyote ile kwamba mechi inaweza ikaahirishwa Kutokana na shughuli na mambo ya kiusalama, hali ya hewa, shughuli ambazo zinaweza zikawa zina interfere mchezo, au sio, na vitu kama hivyo.
Hali ya hewa.
Kwa hiyo kwa mtu anayeelewa anaweza akaiondoa moja kwa moja serikali katika hili swala, kwa sababu serikali ilichokifanya haikuviambia vilabu mfanye vitu gani. Ilimwambia msimamizi wa mashindano, tunaomba usogeze mechi masaa mawili, sio? Kutoka saa 11 mpaka saa 1, sio manake? Lakini kitu cha pili ambacho nachokiona ambacho huenda kingeleta solution tofauti ya hii kusogeza masaa mawili mbele ni mambo ya mawasiliano. Mawasiliano kwa kawaida, unapokuwa unawasilisha kitu kama hiki ambacho kina interest ya sehemu mbalimbali, umeelewa? Na wewe sio uliyekianzisha hicho kitu, lazima mawasiliano yawe shirikishi. Na mawasiliano shirikishi, component kubwa kubwa katika mawasiliano shirikishi huwa ni vikao. Nafikiri hii swali ingejadiliwa kwenye kikao hata cha nusu saa au dakika 15, watu wangekubaliana na either mechi ingeanza mapema zaidi au ingeanza kama ilivyokuwa imepangwa, kwa sababu tumeshaona mechi zinaanza saa 8, mechi zinaanza saa 2 usiku. Kwa hiyo haya mambo nafikiri kutokea na kitu tunakiita communication gap somewhere. Umeona? Kwangu mimi hicho ndo nachokiona. Kitu cha tatu ni kitu cha mahusiano.
Samahani dokta, hapo kwanza kwenye mawasiliano. Kwa maana wanasema labda kuna baadhi ya watu wa Yanga walikuwa wanasema kwa maana wao hawakupewa taarifa, kwa maana Yanga ni taasisi, kwamba unapewa barua, lakini wao labda walipigiwa simu, unakuta ambapo kitu
Timu zote kimsingi zilipigiwa simu. Mimi nisikiliza vizuri sana communication. Kimsingi timu zote zilipigiwa simu na zikatumiwa barua. Nafikiri kilichotokea ni content iliyokuwa kwenye simu na content iliyokuwa kwenye barua, kwa sababu barua ilikuwa haielezi sababu kwa nini mechi imesogezwa mbele, zaidi ya kusema tumepata maelekezo kutoka serikalini. Na mimi nifikiri kwamba hii barua ingeweza kuwa ya wazi zaidi, hii kitu ingeweza kuwa rahisi sana kusolve. Lakini unapokuwa hukuleta taarifa kamili, unampa mtu nafasi ya kuwa mgomvi. Umenielewa? Unampa mtu nafasi ya kuamua kitu anachokiona yeye ni sawa kwake. Na in this case Young Africans waliona hapana, sisi kwanza sisi ni wageni, lakini hii mechi tulikuwa tumeshajiandaa kucheza saa 11. Unapokwenda usiku, of course sayansi ya match building pia inaonyesha kwamba isingekuwa vizuri, hususan kwa timu ambayo imepata taarifa saa 7:30 mchana. Ina maana imeshamaliza kula, imeshafanya kila kitu cha maandalizi, wanajiandaa kwenda uwanjani, wao wanawaambia kwamba mechi inaenda mbele masaa mawili. Hiyo maana yake ingeanza tena procedure ya building up kwa ajili ya mechi, kwa maana wachezaji wale tena wapumzike na vitu kama hivyo kabla ya kwenda kwenye mechi, kitu ambacho kingeweza kuleta shida kwa wale ambao walikuwa wamefunga. Ingebidi hata hiyo mechi isianze saa 1 kwa sababu wao ndio walikuwa wanafanya nini, wanafuturu. Kwa hiyo nafikiri kila mtu alikuwa na sehemu yake ya kuplay hapa katika kulaumiwa kwamba aliyeandika barua haikuwa descriptive enough, aliyepokea information pia huconsider mambo ya watu wengine kwamba tunakwenda namna hii. Kitu cha tatu nilichokuwa nakisema ni mahusiano.
kwa maana klabu na klabu na shirikisho.
Kwa maana klabu na klabu, klabu na shirikisho. Ya hii kitu wote tunafahamu kwamba hakuna kitu ambacho Simba atakachokipendekeza au Yanga atakipendekeza Simba atakikubali, au Simba atakikubali, Yanga atakikubali, and vice versa, sio? Lakini pia ukumbuke kwamba kwa mahusiano ya vilabu na shirikisho pia, kama kulikuwa na mahusiano ambayo yana sintofahamu, hii ndio sehemu ambayo mtaani tunaita kila mtu anatesa kwa zamu, si ndio maana yake? Ndicho kitu kilichotokea hapa, kwa sababu of late kumekuwa na maongezi mengi tu kwenye vyombo vya habari na nini kwamba serikali kuna kipindi iliwataka kuwakutanisha Yanga na TFF kuhusu mambo malalamiko ya Yanga kuhusu jinsi wanavyokuwa handled kwenye mechi zao, kitu ambacho mimi binafsi nikipigia kelele pia, kwa sababu unapolalamika lazima uwe na facts, sio?
Lakini ukiangalia sisi watu wengine tunapenda kufanya kitu tunakiita match analysis. Unapolalamika kwamba nimenyimwa penati wakati wewe mwenyewe kwa una penati mbili zilikuwa zitapigwa against wewe, malalamiko yako yanakuwa hayana hold water. Kwa mimi nilikuwa naambia wenzangu wakati mwingine tusilalamike sana, tujaribu kuangalia mchezo sisi wenyewe unakwenda namna gani.
Na unadhani Dokta, ni kwa nini labda Yanga walionekana kuwa na reaction zaidi kuliko labda Simba?
Ndio maana ninavyokuambia kwamba wao kuna ile kitu unakuwa unasema kwanza nimekuwa nikilalamika kila siku, marefa nini na vitu kama hivyo. Leo hii inakuja kuambiwa mechi tuahirishe isogezwe mbele. Kwa mtu wanaweza, Tanzania tuna msemo wetu mmoja anasema kwamba mpira unashindwa nje ya uwanja, sio katikati ya uwanja. Wakati wenzetu wanasema game haijaisha mpaka katikati ya uwanja.
Ndio, dakika 90 maana.
Sisi tunamaliza nje kwanza, alafu tunakuja kurekebisha dakika 90. Sasa sijui kama kuna ukweli kwa mambo hayo, kwa sababu binafsi huwa naamini dakika 90. Kwa hiyo mtu anaweza akaanza kusema hizi ni hujuma na vitu kama hivyo. Na ndicho kilichokuwa mawazoni mwa watu kwamba okay, hii mechi sio fair, tumeandaliwa, tumeambiwa saa 11 napelekwa nyuma, halafu kanuni nasema tuambiwe masaa 24 kabla. Kwa hiyo watu wakaamua kusimamia kwenye kanuni, umeona kama jinsi ambavyo zimekuwa zikioperate kanuni katika nchi. Sasa kwangu mimi haya ni masuala ya mahusiano. Kama watu wangekuwa na mahusiano mazuri, mimi sidhani kama wewe uliyetunga kanuni na wewe unayezisimamia kanuni unaweza ukashindwa kuelewana na mtu ambaye anayezitumikia kanuni kama kuna mahusiano mazuri. Nafikiri kwa ni issue ya kuongea tu, bwana, kuna hiki na hiki kimetokea, tunaomba tufanye hivi, ingewezekana. Lakini tumeona imeleta shida sana katika hiyo kitu. Kwa mimi hiyo sintofahamu bila kujali ni nani amesababisha au imekutokea namna gani, naiangalia katika hizo sehemu tatu. Hizo sehemu tatu ndo zimesababisha hali tunayoiona sasa hivi: mahusiano, mawasiliano, lakini ushiriki wa serikali katika kufanya kitu. Japokuwa serikali kwa kweli kwenye hili mimi naiondoa kabisa. Ila tunataka niiweke kuwaonyesha Watanzania kwamba bila serikali hakuna michezo, bila serikali hakuna amani michezoni, lakini zaidi bila serikali hata sehemu ya kuchezea mpira hatuna. Kwani uongo?
Ndio, kwa maana hata FIFA wanakotoa vigezo labda vya kuandaa michuano ya kimataifa ni wanazingatia security.
Yanga na Simba tunachezea au sio? Ni hivyo. Wanaangalia security. Kuna nchi ngapi duniani zimeshindwa kupewa nafasi ya kuhost World Cup kwa sababu ya function moja tu? Sawa? Function moja tu ya government ambayo tunazoambiwa kwamba ni government ambazo ziko kwenye risk. Umeelewa? Government yako ikiwa kwenye risk, ikiwa ni government ambayo haijielewi kiusalama na vitu kama hivyo, unashindwa. Sasa mtu anapoongea kwamba government isishirikishe kwenye michezo, mimi simuelewi. Anashindwa kuelewa kwamba government inazuiliwa kujishirikisha kwenye michezo kwenye maamuzi ya mwanachama wa nini? Wa shirikisho la mpira duniani FIFA. Kwa mfano, serikali hivyo iomba TFF kwamba tunaomba msogeze mchezo huo mbele. TFF ingekataa na serikali ikalazimisha hiyo mechi iendelee, hapo ungekuwa na issue. Si unanielewa? Lakini TFF ilikubali. Umesikia? Na ambassador wa TFF wa FIFA Tanzania ni nani? Ni TFF, au sio? Na sisi ni wanachama tu wa TFF. Actually we do less kwa nani kwa FIFA kuliko TFF inavyofanya. Kwa hiyo mimi sioni namna gani ambavyo watu wanaweza wakajustify hii mechi kuna nini kusema kwamba government imehusika. Government haikuhusika. Na actually government naionea huruma sana kwa kuingizwa kwenye hii kitu, kwa kitu ambacho wao walijaribu kutoa ombi, directive, jamani kuna hiki hapa na hiki, na TFF kule wakakiona ni cha msingi. Sasa kisingekuwa cha msingi wasingekubali, au sio? Kwa sababu wao pia wana limits zao kama members wa FIFA, sio? Na vilabu pia lazima vijue limits zao kama member wa TFF katika nchi, sio? Unanielewa ninachokisema? Katika nchi. Kwa hiyo ndio maana upande fulani unaona hii ilikuwa ni very unfortunate kutokea, na nafikiri iwe ni fundisho, na ndio maana mimi jana nilitoa andiko langu, na moja ya kitu ambacho nilichoshauri TFF ni kujenga uwezo kwa vilabu vyetu viweze kuelewa ni wakati gani unaweza ukareact kama tulivyo react juzi, Au ni wakati gani hupaswi kureact katika mambo hayo. Sasa mambo ya utawala, mwenye majukumu ya kujenga uwezo kwa vilabu ni TFF, avisaidie vilabu.
Ndio. Kipi kifanyike sasa dokta, kwa maana sasa watu walishatoa gharama zao na walitaka waangalie burudani kama sisi, mchezo ili uchezwe. Maanake tumeona leo serikali kwa maana kupitia kwa Bashungwa wametoa maelekezo, tamko, walikaa na TFF jana, walikaa na upande wa Yanga, upande wa Simba, wameafikiana kwamba mchezo utapangiwa siku nyingine na watu watarudishiwa viingilio vyao, kwa maana ilifanyika katika njia za kielektroniki. Kwa maana yake watu watarudishiwa gharama zao, kwa hiyo mchezo utapangiwa tena. Kwamba unadhani huu mchezo sasa utakuwa katika taswira gani tena?
Kwanza nipongeze sana serikali kwa kuamua kuchukua hilo swala, japokuwa hilo swala hata TFF wangeweza kulifanya wenyewe, lakini serikali iliamua kuchukua hilo swala ili kurahisisha mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, na nafikiri hata wao walikuwa wameona kwamba reaction iliyotokea juzi ilikuwa ni unnecessary, ilikuwa ni reaction ambayo haikupaswa. Kimsingi ile mechi haikupaswa kusogea, kuna nini kuahirishwa, ilikuwa ni mechi ichezwe kimsingi. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kwa hicho. Na kama serikali tayari imeshaongea kwamba mchezo utachezwa siku nyingine, kuna mambo mawili ya kufanya. Jambo la kwanza ni kujaribu, kwa sababu tiketi sasa hivi zinauzwa automated, sio? Zinaweza zikawa ni kutunza kumbukumbu, watu wenye hizo kadi wakaja kuchukua tiketi nyingine za kuingia siku hiyo kwenye mechi. Hiyo ni aina moja ya kwanza. Aina ya pili inaweza ikawa ni kuwarudishia watu fedha ili waanze upya kuingia kwenye, kwa sababu huwezi kujua baada ya mechi ya juzi kuvunjika, watu wengine wanaweza wasiwe na interest tena kuja kuangalia. Kwa hiyo ni best warudishiwe hela yao. Lakini kimsingi nimefarijika sana kusikia kama hiyo mechi itarudiwa upya, kwa sababu picha tuliyoonyesha juzi haikuwa kia na michezo kabisa.
Bana mtazamaji wa JEMBESPORTS, huyo ni Dr. Jonas Tiboroha na mimi ni Isaya Gosa Mumbena, wananiita Umoja wa Mataifa. Leo tumemtafuta Dr. tupate mambo mengi, maanake ni katibu wa zamani wa Yanga Africans, kwa maana tunasema ni mstaafu huyu, lakini pia mkuu wa maendeleo ya ufundi pale TFF alikadhalika. Dokta, nataka
Kitambulisho changu kipo hapa.
kipo eh? Yes, nataka nifahamu. Uliahidi kipindi kile ambapo unagombea Yanga kwamba utatoa ushirikiano kwa Dr. Mshindo Msolla, lakini tunaona kwa maana upo kimya, sisi hatukuoni kwa maana ya support. Labda nini kinachokufanya wewe ukae kimya Dr.?
Ya, ni swali zuri sana na ningependa sana ili swali wanachama wa Yanga walisikie, kwa sababu unafiki unajua wakati mwingine ni kitu kibaya sana duniani,
Ndio. Na wewe ni mkweli, ukweli unamweka mtu huru.
na mkweli unamweka mtu huru. Binafsi mimi nilikuwa sina shida kabisa na uongozi wa Dr. Msolla, na mpaka sasa hivi sina shida, kwa maana kwamba siwezi kumuingilia kwa kitu anachokifanya. Yeye ni kiongozi na kila kiongozi anayo plani yake ya kufanya mambo yake yaweze kwenda, sio? Na ndio maana sisi tunafundisha uongozi tunasema ziko styles mbalimbali za leadership, sio? Unaweza kuwa na styles nyingi za leadership, unaona? Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa na style yako, sisi tunaotuongoza inabidi tuwe watii, kwa sababu hata maandiko yanasema tutii mamlaka.
Tuiheshimu.
Mimi baada ya uchaguzi nakumbuka niliwaambia wana Yanga kwamba mimi ni mshabiki wa Yanga, nitakuwa tayari kuisaidia klabu ya Yanga wakati wote itakaponihitaji.
Na ulichaguliwa kwenye kamati kama ya ufundi, kitu kama hicho.
Yes, Dr. Msolla binafsi tulikaa naye katika ofisi yangu hii tukajadiliana, akaniomba aniingize katika kamati ya ufundi. Mimi nilikubali. Kamati ya ufundi ni kamati ambayo huwa ni nyeti sana katika maendeleo ya timu, sababu kamati ya ufundi ukiacha mambo mengi ndio inayotengeneza timu, kwa maana ya kutoa mapendekezo, mambo yaende namna gani kwenye timu, aina gani ya wachezaji tunawahitaji kutokana na falsafa ya timu na vitu kama hivyo. Moja ya majukumu ambayo tulikuwa tumepewa na kamati ya ufundi, kama kamati ya ufundi, ilikuwa ni kujaribu kutoa mapendekezo kwa klabu aina gani ya wachezaji ambao klabu ingeitaka ili tuweze kutengeneza timu imara.
Binafsi hapo ndipo nilipokwazika.